Hello.
Yes.
Mambo vipi mami?
Niko poa.
Na Okumu na Nzula hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Hii ni Sizikwi Nayo.
Eh.
Ulitutumia SMS ukasema ungependa kuzungumza.
Eh.
Jambo lako ni gani mami?
Nilikuwa na boyfriend lakini si ile nilikuwa nimeoleka.
Okay, kwa kifupi unasema kwamba wewe ni mwanamke ambaye uko katika ndoa sasa hivi, sio?
Eh.
Lakini before uolewe ulikuwa na boyfriend.
Eh.
How many boyfriends?
Two.
You had two boyfriends.
Eh.
Your current husband and another man.
Eh.
So ulikuwa unawa double deal wote kwa pamoja.
Eh.
Na wote ulikuwa unasoma nao katiba bila kinga.
Eh.
Wow.
Labda chanzo ilikuwa ni nini kwa wewe kuwa na wanaume wawili?
Sasa wote walikuwa wananipenda.
Wote walikuwa nakupenda.
Eh.
Na ni gani ambayo ulikuwa unapenda zaidi? Huyu ambaye ni mume wako ama yule mwingine?
Huyu mume wangu sasa.
Huyu mume wako.
Na nani wa kwanza kukutongoza kati ya watu wawili?
Ni huyu mwingine.
Huyu mwingine.
Eh.
Kwa hivyo mume wako ndo alikuwa kama mpango wako wa kando.
Eh.
Ilikuwa vipi ukakubali kuingia kwenye mahusiano ya pili wakati tayari ulikuwa kwenye uhusiano na mwanaume mwingine? Ama wote walikuwa na kusupport financially?
Eh.
Okay, so ukaamua kwamba unawachumbia wote wawili.
Mm.
So kitu gani kimetokea?
Sasa ikafika mahali nikashika mimba. Alafu nikazaa.
Ukazaa.
Mm.
Sasa uliposhika mimba ulikuwa unajua mimba ni ya nani?
Ni ya mzee sasa.
Ni ya mzee.
Eh, si ya ule boyfriend.
Oh, mimba ilikuwa ni ya huyu mwanaume ambaye finally mmekuja kuoana na yeye.
Eh.
Are you sure?
Eh.
Na sasa ulipokuwa na mimba boyfriend alijua kwamba uko na mimba?
Eh, alikuwa anajua.
So how the two boyfriend, kwa sababu wakati huo haukuwa umeolewa, the two boyfriends walikuwa wanajua kwamba uko na mimba?
Eh.
Na kila mtu alikuwa anajua mimba ni yake.
Eh.
Wow.
Wow.
Ehe.
Sasa vile nilizaa nikamlea mtoto 1 month.
Ulizaa?
Alafu nikakaa na mtoto 1 month.
Ukakaa na mtoto 1 month.
Eh, nikapoteza.
Oh, pole sana.
Mtoto akafariki.
Eh.
Pole.
Pole sana mami, pole sana. Ehe.
So in this one month, huyu mpango wa kando, huyu boyfriend alikuwa amejua kwamba umejifungua?
Eh, alikuwa amejua.
Alikuwa shaona mtoto?
Bado.
Alikuwa hajamuona.
Mm.
Between the two boyfriends, nani ambaye alikuwa ameona mtoto?
Huyu mwenye tuko naye.
Oh, huyu mwenye finally umekuja kuona naye.
Ambaye pia ni baba mtoto.
Eh.
Na the other boyfriend yeye ulikuwa unamwambiaje? Yeye pia alikuwa anajua mtoto ni mtoi ni wake.
Eh, alikuwa anajua ni yake. Yeye huwa ananipiganga simu, ananiuliza.
Anakupigia simu anakuuliza, ulimwambia labda ulipoteza mtoto?
Ah, baadaye nikakuja kumwambia.
Ulimwambia baada ya muda gani mtoto kufariki?
Nilikaa karibu 2 weeks ndio nikamwambia.
After mshazika.
Mm.
Ali react vipi huyu jamaa?
Alisikia vibaya sana. Mm.
But that time haukuwa umeolewa na the guy ambaye you are married to right now.
Na alikuwa anakutumia labda pesa za matumizi wakati uko mjamzito kwa sababu ulimdanganya mimba ni yake. Alikuwa anawajibika?
Eh.
So yeye alikuwa anajua analea mimba.
Eh.
Na huyu mwingine pia alikuwa anajua analea mimba pia, yeye alikuwa anatuma pesa za matumizi.
Eh.
Okay.
So wewe ulikuwa unapokea pesa za matumizi ya kwa wanaume wote wawili.
Mm.
We?
Na wakati ulipokuwa hospitali ukijifungua, mbona huyu jamaa hakuja, huyu mpango wa kando? Ama hukumwambia?
Sikumwambia.
Kwa sababu ulijua the father of the child will be there.
Eh.
And how far were they staying from you? Walikuwa na mbali mbali ama mlikuwa mnaishi, I mean,
Sehemu moja?
Oh, walikuwa na mwingine alikuwa anaishi mbali.
Mmoja alikuwa anaishi mbali.
Mm.
Ambaye anaishi mbali ni huyu boyfriend mwingine ambaye si babake mtoto.
Eh.
So wakati ulikuwa unakutana na wao ulikuwa unajipanga vipi? Ndio mwingine asijue kwamba leo umeenda kukutana na another boyfriend.
Ulikuwa na kalenda labda?
Hiyo siku nilikuwa bado nyumbani.
Ulikuwa kwenu?
Mm.
So ulikuwa unakutana na mtu kwake?
Mm.
Na uliwadate hawa jamaa kwa muda gani wakiwa wote pamoja?
Huyu mzangu ni 1 year. Alafu huyu mwingine 3 years.
Huyu mwanaume mwingine, the other boyfriend wa kwanza ulikuwa naye for 3 good years.
Eh.
So kitu gani kilikufanya huu ukakaa naye 1 year na ukaingia naye kwenye ndoa?
Alinipea mimba.
Ulimpenda zaidi.
Ulimpenda zaidi labda kwa sababu ya mwonekano, labda kwa sababu he was so caring, ama anakupenda zaidi, ama alikuwa anakupa hela zaidi kuliko the other guy.
Ama anakupenda zaidi.
Ah, juu alinipeleka kwao.
Oh, yeye alikupeleka kwao.
Eh.
So ulikuwa unatumia kinga ukiwa na hao wanaume wawili?
Sasa ukaja ukaolewa, eh?
Mhm.
Na wakati unaolewa the other boyfriend hakuwa anajua unaolewa.
Hakujua.
So ni wakati gani ulikuja ku open up kwake ukamwambia kwamba now you are married?
Ah, sijai mwambia.
Hujawahi mwambia mpaka leo kwamba you are married?
Eh.
But you guys are still talking.
Eh, tunaongea.
Ai, mnaongea kuhusu nini?
Tunaongea tu kawaida.
Na uogope kwamba mume wako atakuja jua kwamba ulikuwa na mwanaume mwingine?
Naogopa hata.
Unaogopa? Nini kinakuogopesha?
Eh, juu akijua anaweza niambia hata niende nitoke juu namti.
Anaweza kufukuza.
Na mami nikuulize, why are you still talking to the other boyfriend wakati ulishaamua kwamba huu boyfriend mwingine ndio unampenda mpaka umeingia katika ndoa?
Eh.
Kwa nini bado unaongea na the other boyfriend?
Sasa ndio naongelesha tu polepole juu hiyo kitu inamuuma.
Au ile kupoteza mtoto bila kumwona.
Kupoteza mtoto.
Eh, juu anafikiria ni yake na si wake.
Na labda amekuwa akikuuliza nini juu ya huyu mtoto so far, kwa sababu anajua ameshafariki.
Ananiuliza ulifika wapi?
Ulimzika wapi?
Mm.
Na anajua kwenu?
Ajui.
O ajui kwenu?
Eh.
So there is no way huyu jamaa anaweza kukutrace ajue mahali huko.
Eh.
Why do you find it difficult to just let this guy know kwamba You got married, so that pia at least awe in peace, kama ni kumove on, move on, na wewe pia umove on wewe na peace kwa life yako ya ndoa.
that I got married?
Eh.
Kwa nini bado unamshikilia?
Atakuwa na stress juu aliniambia nikimwacha anaweza jinyonga.
Ni muda gani umepita kabla muonane uso kwa uso?
Kwa mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Eh.
Huu mwezi wa pili mlikutana naye mkasoma katiba?
Eh.
Ulikuwa umejifungua?
Eh.
Sasa mami,
Ah, aliniita nimwelezee vile iliendaje.
Na wakati huo umesema umekutana na huu mwanaume, the other boyfriend, mwaka huu February, si ndio?
Eh.
Na wakati unakutana na yeye ulikuwa tayari ushaolewa because umesema ndoa yako ni ya one year, si ndio?
Eh.
So wewe umetoka kwa ndoa yako ukaenda kukutana na the other boyfriend na bado mkasoma katiba, si ndio? Na mkasoma katiba bila kinga.
Eh.
Do you still love this guy?
Eh, lakini nataka tu nimwache alafu nimwambie sasa ukweli.
Oh, bado unampenda? Ndio maana
Kidogo.
Kidogo.
Unampenda kidogo.
Na kama unampenda
Lakini kidogo hiki bado katiba anasoma.
Ah, ah, sai hapana.
Na nikuulize, kwa nini usimwambie tu kwamba yule mtoto alifariki hakuwa wake na umalize story?
Si ndio nataka nimwambie.
Na umesema February ulikutana naye na alisoma katiba na akakupa na pesa kidogo.
Eh.
Ah. Na uko kwa ndoa?
Eh.
'Cause kati ya bwanako na huyu boyfriend, nani ambaye ni mzuri kwa nani fundi kwa usomaji wa katiba?
Nani fundi?
Ni huyu boyfriend.
Oh, boyfriend ndio fundi kwa usomaji wa katiba. So sometimes ukikumbuka shughuli zake unammiss, eh?
Mm.
Wow. How old are you, mami?
25.
Uko 25. Huu mume wako na miaka mingapi?
Kuna 27.
Na the boyfriend ako na miaka mingapi?
26.
If given a chance today, if given a chance today, kati ya wanaume wawili waambiwe kwamba ufanye maamuzi upya, nani ambaye utaenda naye?
Ni huyu mwenye tuko naye.
Au bwanako? Sasa basi unashinda ukionana na huyu mwingine.
But why?
Ai, sitaenda tena.
So kwa kifupi, ndani ya Sizikwi Nayo ungependa kushauriwa kwamba je, uambie the boyfriend kwamba yule mtoto aliyefariki si wake, na pia umwambie kwamba tayari uko kwenye ndoa, sio?
Eh.
Endelea kutegea Sizikwi Nayo mami, na natumai kabisa kwamba utafanya maamuzi ya busara, eh? Ushaingia katika ndoa saa hii, unafaa uheshimu ndoa yako.
Eh.
Sawa mami?
Eh.
Endelea kutegea Sizikwi na bila shaka msikilizaji atakushauri.